Ili taasisi za fedha ziweze kushiriki kikamilifu kukuza sekta ya viwanda nchini, serikali imetakiwa kupunguza mikopo ya ndani, kutoa elimu ya benki kwa wananchi na kuanzisha chombo maalum cha ukopeshaji wa mitaji kwa ajili ya viwanda pekee. Akichangia mada katika kongamano kuhusu maendeleo ya viwanda lililofanyika mwishoni mwa wiki katika Chuo Kikuu cha Kumbukumbu Mwalimu Nyerere, mwenyekiti wa Jumuiya ya Mabenki nchini TBA Dr. Charles Kimei amesema 70% ya fedha zilizopo katika mzunguko hapa nchini zipo katika benki, hivyo endapo serikali itapunguza kukopa ndani, fedha hizo zitawasaidia wawekezaji.
Viwanda ni watu binafsi zaidi. Kwa hiyo ina maana kwamba ikiwa kama fedha ile ambayo iko available na commercial banks ambayo ndio zenye fedha nyingi zaidi kuliko mashirika mengine ya kifedha, ina command 70%, 70% ya fedha zote ambazo ziko kwenye mzunguko kwenye nchi hii. Ni vizuri kwamba sasa tuhakikishe kwamba zile fedha ambazo ziko available hiyo 40% ya muda mrefu na hiyo ya working capital inaenda kwa sekta hiyo binafsi, isiwe tunakuwa crowded out na mahitaji mengine zaidi ya serikali, kwa sababu serikali nayo ina uwezo wa kukopa nje kwa riba ambayo ni nafuu na inaaminika. Kwa hiyo inawezekana pia kwamba serikali ikitia mkazo kwamba isikope sana ndani, isipokuwa ikope zaidi nje ili iache fursa kwa sekta binafsi, itasaidia sana. Kwa hiyo tunachangia wote kwenye kukuza, kwa sababu fedha ile iko limited, haitoshelezi kwa mahitaji ya ujumla. Hiyo ni moja, lakini nilisema pia kwamba tatizo ni kwamba hata kiasi cha fedha ambayo iko kwenye mabenki, kwa maana akiba inayowekwa na Watanzania ni ndogo sana. Unakuta kwamba Watanzania national savings kwa ujumla ni 11%, 12% ya pato la taifa. Kwenye nchi nyingine hasa za Asia, unakuta kwamba watu wanawekeza au wanasave, wanaweka akiba zaidi ya 25% ya mapato yao. Pato la taifa 25% ni hela nyingi. Kwa hiyo ndio inawezesha mabenki ya nchi zile kukua, kwa sababu kuna amana za kukusanya.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa sekta binafsi nchini Godfrey Simbeye anasema ni muhimu kuwa na mfuko maalum kwa ajili ya viwanda kwa sababu benki za biashara zinalenga zaidi faida kuliko huduma.
Ni kwamba lazima tuwe na mfumo mpya wa mitaji kwa ajili ya viwanda, kwa sababu Kimei amezungumza kwamba mpaka kufikia 31st December hela ambazo zimekopeshwa kwa private sector ni trilioni 16.3, lakini kutokana na ripoti ya Benki Kuu, lakini ripoti hiyo ya Benki Kuu imesema katika hizo ni asilimia 9.8 ndio zimekwenda kwenye viwanda. Sasa tunajiuliza kwa rate hiyo, je, tutafika kwenye viwanda? Kwa sababu inaonekana mabenki haya ya mabenki ya kibiashara yao wanaangalia zaidi faida. Wanaangalia zaidi kwamba wapi wanapata faida, wapi ambapo mikopo itarudi kiharaka. Ukiangalia mikopo mingi iko kwenye projects za kibiashara, yani trade. Trade ndio inapata hela nyingi sana za mikopo ile, kwa sababu ni rahisi, watu wanauza container, anakuleta hii, anauza, anarudisha hela haraka. Alafu ingine ni mikopo binafsi ya watu ambao wanataka kwenda kujenga nyumba, sijui ndio mikopo ambayo inachukua hela nyingi kuliko viwanda. Sasa tunajiuliza swali, je, tutaendelea kutegemea hizi benki za kibiashara katika kuendeleza viwanda hapa Tanzania? Je, tunatakiwa kufikiria nje ya box kwamba ni kitu gani tunatakiwa tufanye? Na mimi nikasema kwamba kujenga uchumi wa viwanda hapa Tanzania ni sawasawa na kusema kwamba tuseme ni project ya kitaifa, wanaita nation building project. Yaani ni project ya kujenga taifa. Ndio project ambayo itatupeleka sisi kwenye uchumi wa viwanda. Na kama tunaitreat kama project, lazima tuje na mfumo tofauti kabisa wa kuweza kuifinance. Na mimi nimesema kwamba tuichukulie kama project kama SGR tu. SGR si project. Tunamsikia Mheshimiwa Rais anasema anazo bilioni tatu laki, dola bilioni 3,500 za kujenga SGR kutoka Dar es Salaam mpaka Makutupora Dodoma. Anazo hizo tayari. Sasa tunasema hivi, basi tuwe na hela basi za pia za benki ambazo zinaweza zikakopesha zenye sio lazima ifike 3.5 billion US dollars, lakini angalau hata iwe kidogo zaidi hapo. Kwa hiyo sisi tunachosuggest ni kwamba tukitumia mfumo huu hatutafika. Tunaishauri serikali tuunde chombo kingine kabisa ambacho kitakuwa kinatoa mikopo ya maendeleo, mikopo ya maendeleo. Hakuna kiwanda kinajengwa kinaanzishwa kwa kikae miaka 5.